Kwanza changamoto ambayo ilitufanya kwamba tuweze hii kamati ya fedha kutembelea maeneo haya ya stendi, kwanza Mkuranga imeshaelemewa sasa hivi, kwa maana hii stendi tulikuwa tunaitegemea pale ya Mkuranga mjini kwanza imeshakuwa imeelemewa, lakini pia kama unavyojua Mkuranga sasa iko karibu Dar es Salaam. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam lote maana yake linapumulia Mkuranga. Kwa hiyo tukaona sasa tuongeze stendi katika maeneo yetu haya ya Mkuranga ambayo itakuwa hapa Kisemvule tulipokuja kukagua haya maeneo, lakini pia vile pale Mwandege katika ile soko letu pale kwa Bakhresa pia tunaongeza stendi na Kimanzichana. Tumetenga pesa zaidi ya milioni 40 kwa maana hizi ya kuweka stendi ndogo za bus stop hizi. Na hilo moja pia ndio tuliona katika kwamba magari mengi sasa kwa mfano hapa Kisemvule unaona magari yanabaki barabarani. Hata inawezekana kesho na kesho kutwa magari yale yanapopaki barabarani pia ni hatarishi kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ili kuwanusuru wale wananchi wetu, ndio maana tunaamua sasa kutafuta hizi stendi ndogo ndogo hizi, kwa maana watu kwa sasa wahamie katika hizi stendi ndogo ndogo. Kwa kuwa mabasi hayakai muda mrefu, ni kupakia na kuondoka. Hata tukipata mabasi uwezo wa kuingia sehemu ya mabasi 50, sisi kwetu kwamba itakuwa faraja sana. Sisi kwa maana hii kamati ya fedha nadhani ndio imeachiwa hayo madaraka, imeachiwa madaraka. Kwa hiyo ina maana sisi tukishaamua, maana yake wakati wote kuanzia sasa mwezi huu hizo shughuli zinaanza. Kwa sababu shughuli zenyewe kwa maana zimeshaanza, kwa watu wako pale na mabasi yako pale. Ni kitu cha kuitengeneza vizuri tu hapa, kuweka kuingiza fedha, kutengeneza vizuri, basi shughuli zianze kuendelea. Pia ni kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri, ni chanzo kimoja cha kuongeza mapato ya halmashauri. Na sisi hapa hatuna ile gharama kubwa sana, kwa sababu mwenye eneo yeye tunaingia mkataba na halmashauri. Yeye atakuwa anachukua pasenti yake na halmashauri itachukua, na wao mmoja wa watu wa daladala wao wanachukua senti yao. Kwa hiyo hapa hatuna kazi kubwa sana. Tunajenga halmashauri wenyewe kwa sababu greda tunalo, wataalamu tunao, tunajenga halmashauri wenyewe.
Unaitwa Fatuma Shari, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Mkuranga. Lakini sisi hii stendi itawasaidia wananchi wetu haswa wamama, kwa maana watakapokuwa wanashuka hapa, kwanza iko karibu ya barabara, lakini vile vile stendi ambayo watu walikuwa wanapanda magari na kushuka iko barabarani sana, kwa maana ilikuwa hatarishi kwa mama na mtoto. Kwa hiyo tunashukuru sana tukipata hii stendi au wananchi wetu wakipata hii stendi itakuwa imetusaidia. Kwanza imetusaidia kwenye halmashauri kwa maana ya kuongeza kipato, lakini itawasaidia wananchi wetu kwa maana ya kuwa na sehemu nzuri na iliyokuwa salama kwa ajili ya kupanda magari.
Sisi kama madiwani tumeona hizi changamoto zipo. Kwa mfano stendi zetu zote sisi kwenye barabara kuu ziko barabarani. Mfano kuanzia pale hapa Kisemvule wenyewe, Mwandege, Vikindu, Kimanzichana, Mwalusebe, yani stendi zetu zote ziko barabarani. Kwa hiyo ndio maana tumekaa tukaona angalau tupunguze. Hatuwezi zote kwa kipindi hicho kwa sababu tuna fedha, lakini angalau tupunguze. Ndio tumeanza na hii miji mikubwa. Kwa mfano Kisemvule sasa hivi ina watu wengi sana. Mwandege ina watu wengi sana, Vikindu ina watu wengi sana na Kimanzichana. Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza stendi hizi za barabarani hizi kuziweka pembeni humu ili kunusuru maisha pia, kwa sababu unakuta haya matuta mengi sisi kwenye barabara yetu haya yamewekwa kwa ajili ya watu wengi walikuwa wanagongwa. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumekaa tukaona lazima hizi kero ndogo ndogo ambazo zinawapata wananchi wetu tuzitatue. Ndio maana tumekuja hapa. Bahati nzuri hapa mwenyewe kama ulivyoona mwandishi wa habari kwamba tayari tuli eneo ulishaliona, ndio tunaanza nalo na maeneo tuliyotaja yote haya tunaanza naye. Baada ya muda mfupi Mkuranga itakuwa Mkuranga kama Dar es Salaam na sisi.
Mimi naitwa Athmani Kiwike Manicho, diwani wa kata ya Mipeko, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Mimi nilikuwa napenda kusisitiza tu kwa ndugu zetu wananchi, hiki kitu tunakuandaa kutengenezea kwa matarajio kwamba kitoe huduma kwa wananchi, na halmashauri itatoa fungu lake kuongeza hapo, ili basi sehemu liwe ulinzi, sisi wenyewe wananchi tusimamie kuhakikisha kwamba eneo hilo linalotengenezwa kwa maslahi yetu, basi tuyalinde na tuyafanikishe ili wananchi wetu wapate huduma iliyokuwa sahihi. Hata wenye magari yao wawe na moyo wa kuona kwamba halmashauri ya wilaya ya Mkuranga iko sehemu salama kupeleka huduma zao za magari.